Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa robo fainali wa kombe la Azam Sports Federation Cup ama FA nchini Tanzania ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa wenyeji dhidi ya Geitagold, ambapo mchezo huu utakwenda kuamua timu ambayo itakwenda nusu fainali ya michuano mikubwa ya Azam Sports Federation Cup, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili. Sasa mchezo huu utachezwa siku ya Jumamosi tarehe 8 mwezi wa 4 2023 majira ya saa 2 usiku katika uwanja wa Azam Complex. Na ikumbukwe mchezo huu utakuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu Geitagold wameweza kula kiapo na kusema kwamba watakwenda kuiondosha klabu ya soka ya Yanga Sports Club kunako hatua ya robo fainali na kwenda nusu fainali. Lakini Yanga nao pia ikumbukwe, Yanga wanafanya vizuri kwa sasa, kwa hiyo nao pia hawatokubali. Ukiangalia score rotation yao nao pia iko mukide mukide. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaiamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kuifunga Geitagold, embu bonyeza like, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaishabikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ukiwa maeneo gani, alafu nenda kwenye kucomment hapo, tabiri Yanga atashinda goli ngapi katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya Geitagold. Kwa upande mwingine tukienda kuangalia head to head, timu hizi zimekutana mara nne. Katika mara nne ambazo wamekutana, basi Yanga ameshinda mara zote, na ikumbukwe msimu wa mwaka 2022 2023 kunako ligi kuu ya NBC tayari timu hizi zote zimeshacheza michezo miwili, yani home and away, na mchezo wa kwanza ulichezwa tarehe 29 mwezi wa 10 2022, Yanga akashinda bao 1-0, na mchezo mwingine uliochezwa tarehe 12 mwezi wa 3 2023, Yanga alifunga bao 3-1, ambapo bao la kufutia machozi la Geitagold lilifungwa na Elias Maguri, huku magoli matatu ya Yanga akifungwa na Kennedy Musonda, Clement Mzize na Jesus Ducapel Moloko. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club wanaelekea kucheza dhidi ya Geitagold, lakini wao ni majiant, yani wameshinda kwa 100% katika mechi zote ambazo wameweza kukutana na Geitagold. Kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Mohamed Nasreddine Nabi, wenyewe hupenda kumuita Profesa, ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu ambao Yanga wanahitaji kushinda ili kuweza kusonga mbele zaidi katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni Mamadou Doumbia. Huyu ni beki wa katikati ambapo tunaona beki huyu bado hajapata match fitness. Kwa hiyo mchezaji huyu atakwenda kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Geitagold. Lakini mchezaji wa pili ni mchezaji ambaye yuko na majeraha. Hapa tukienda kumwongelea Abu Twalibu Msheri ambaye kwa upande mwingine anauguza majeraha na majeraha haya yatamweka nje msimu mzima. Lakini mchezaji wa tatu wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Faisal Salumu almaarufu kwa jina la Feitoto, ambapo ikumbukwe mchezaji huyu yupo katika mgogoro wa kimkataba na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto atakwenda kukosekana katika mchezo huu, na mchezaji mwingine wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu ni Super Bernard Morrison, ambapo asilimia zinaonyesha Bernard Morrison kucheza ni 50 na kuto kucheza ni 50 kwa sababu ametoka katika majeraha. Kwa hiyo huenda akawa fiti asilimia 50 kucheza na asiwe fiti, kwa sababu tunamshuhudia mchezaji huyu ndio kwanza ameanza mazoezi binafsi lakini bado hajajumuishwa miongoni mwa wachezaji wa Yanga ambao watakwenda kutumika katika mchezo huu. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Yanga ambao watakosekana katika mchezo huu wa robo fainali kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Geitagold.